La Mochongoi ili kuhakikisha wanafunzi wanafanya mtihani wao. Tukiangazia taarifa hii ni kwamba wazazi na walezi wametakiwa kuwahimiza watoto wao kusoma vitabu vilivyosheheni maudhui ya maadili na ustawi wa jamii kama njia mwafaka ya kukuza desturi na hulka ya kusoma kwao wanapoendelea kukua. Akizungumza kwenye uzinduzi wa kitabu cha watoto cha Maua and the Garden of Plenty, mwandishi maarufu wa vitabu vya watoto Linda Omari alisema iwapo watoto watatambua kuvisoma vitabu wakiwa kwenye umri mdogo, itakuwa rahisi kwao kujielewa na kujifahamu.
Who knows how to Let's pretend we are digging. Let's call Maua. Maua. Call her louder. Maua.
We just had one single focus in mind, and that's to celebrate African stories, to celebrate African lead characters, and to really be able to encourage and build confidence in young people about their heritage and also about the wonderful ideas and the things that they think and the things that they want to do, and making sure that they know that they can be great and do great things. Our one mission is to inspire the next generation. And as much as we are available in the US, the UK, and on Amazon, we are prioritizing making sure that we're in key markets, bookstores, and distributors all over Africa, because we want to make sure that the diversity of children's books grows in the West and grows on the continent as well.
We wanted to do something that's familiar to us. We won't write about hurricanes or things like that. In Kenya, we know there's usually famine sometimes, so that's why I wanted to bring it back home. So in the story, you get to see the gods used to give the people of Azania. So Maua is in Azania, and the gods used to give them free food, nice vegetables, nice fruits, but the people became lazy.
Namna kabla ya kwenda mapumzikoni ni kuambia kwamba ikiwa